Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Nipo tu, yani nashindwa nifanyeje, lakini hivyo sikupenda hata kidogo. Yaani hata kidogo katika mambo ambayo nilikuwa sipendi ayafanye ni kucheza mpira. Kabisa. Na hata Diki akiona labda mimi nimemsema sana, anaenda kumwambia baba. Kadiki hapo kana miezi 7, 8, 9, 10, 11, baba anambeba Diki, wanaenda uwanjani.
Kwa miezi.
Wa miezi. Miaka hiyo hata hizi pampasi hakuna. Nepi anaweka kwenye mfuko wa rambo, anabeba mtoto wake anaenda.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, niko jijini Morogoro, mkoa wa Morogoro, mji kasoro bahari, takriban kilomita 196 kutoka Dar es Salaam mpaka hapa tulipofika. Na nikwambia ukitoka Morogoro mjini mpaka hapa niliko panaitwa Lugalo. Ni zaidi ya dakika, Lugala ni zaidi ya nusu saa hivi kutoka mjini mpaka hapa niliko. Na nikwambie niko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali ikiwemo za kimichezo, lakini leo niko tofauti kidogo kwa sababu nitakwenda kuongelea maisha ya nje ya uwanja ya star wa Yanga ambaye anajulikana sana sana. Ukizungumzia safu ya ulinzi ya Yanga, safu tegemeo ya Yanga, huwezi ukakosa kumtaja mchezaji Dickson Job ambaye anatokea jijini huku Morogoro, ndipo alipozaliwa. Na leo nimekuja nyumbani kwao kabisa kwa mama yake mzazi ili kuweza kufahamu mawili matatu. Tunamfahamu kwamba safari yake ametoka Mtibwa Sugar ameenda Yanga, lakini yapo ya ndani kabisa tangu anazaliwa mpaka anakuwa, safari yake ilikuwaje, mambo ambayo huwezi ukayapata. Mama yake yuko hapa kwa ajili ya kutuambia safari ya Dickson Job ilikuwaje, alikuwa ni mtoto wa aina gani, alianza soka kipindi gani, lakini pia utundu utundu ulikuwaje, na mambo mengine mengi, ili tu kuhakikisha kwamba unaweza kumfahamu vizuri Dickson Job ambaye ukimuona katika safu ya ulinzi pale ya Yanga akiwa anacheza kama beki, beki akitoka pale Diarra anaingia Dickson Job. Mama, hiyo inakupa furaha kiasi gani kumuona Dickson Job anacheza mechi kubwa za kimataifa?
Kwa kweli huwa nafurahi sana. Nafurahi sana kumuona kwa sababu mimi pia ni mpenzi wa mpira. Kwa ninapofuatilia na anapocheza huwa nafurahi sana.
Okay. Haya mamangu, kwanza kabisa kwa kuanza, watu wangetamani kufahamu jina lako, lakini pia Dickson Job ni mtoto wa ngapi kwa kuzaliwa?
Mimi naitwa Faraja Mwakabeta na Dickson Job ni mtoto wangu wa kwanza.
Okay, first born.
First born wangu.
Okay, Dickson Job alianza harakati zake za mpira lini?
Dickson Job alianza mambo ya kupenda mpira akiwa bado mdogo sana. Akiwa na miaka kuanzia 3. Kwenye michezo yake mingi ilikuwa ni michezo ambayo inahusiana sana na mpira. Kwa hiyo tukawa babake akawa anamfuatilia fuatilia, utakuta hata mipira alikuwa anamnunulia sana. Hata nguo nyingi za Job alipokuwa mtoto nyingi zilikuwa ni jezi jezi. Alafu Mungu alivyokuwa wa ajabu, na jezi nyingi ambazo babake alizokuwa anamnunulia mara nyingi zilikuwa ni namba 5.
Okay.
Yani mara nyingi. Mara nyingi.
Kwa kumbe ubeki umeanza muda mrefu.
Yaani mipango ya Mungu.
Lakini alikuwa ni mtoto wa aina gani? Na kwanza kabla tujasema hujatuelezea ni mtoto wa aina gani, ni mtoto wa kwanza, nyuma yake kuna watoto wangapi labda?
Yupo mtoto mmoja dada yake na Dickson.
Kwa ujumla kwa wawili.
Wako wawili.
Okay. Dick ni mtoto wa aina gani kwenye makuzi ya kuachana na kwamba anapenda mpira? Ni mtoto wa aina gani ukija ukimzungumzia wewe kama mzazi?
Dickson alipokuwa mtoto alikuwa mtundu sana. Yaani ule utundu tu wa hapa na pale, ugomvi ugomvi wa hapa na pale, lakini kadri alivyokuwa anakuwa hiyo hali ikawa inapotea. Kwa hiyo yani niseme kwa mara ya mwisho Dickson kumuona labda anagombana gombana na wenzie, labda akiwa darasa 3 kushuka chini. Baada hapo akawa anakuwa mpole, anakuwa mtoto ambaye yani sio mtundu wa kupitiliza.
Okay, lakini heka heka sasa za mpira, kuanza kwenda uwanjani, kuanza kucheza, alianza akiwa na umri gani labda, au akiwa darasa la ngapi?
Akiwa darasa la 4. Yaani akiwa darasa la 4 alishawahi Simba ilikuwa inacheza nakumbuka. Alikuwa miongoni mwa watoto wale wanaokota mipira wale akiwa darasa la 4. Kwa hiyo ni tangu mtoto, lakini la 3, la 4 na kuendelea ndipo kipaji chake kilipoanza kuonekana sana.
Wazazi wanaamini mtoto akiwa anacheza sana anaweza akapoteza ile focus, concentration, wanasema kwa Kiswahili uelekeo labda na mambo ya elimu sana. Kwako ilikuwaje? Ulikuwa unapenda aendelee na yale mambo ya michezo?
Yaani sikupenda hata kidogo. Yaani hata kidogo katika mambo ambayo nilikuwa sipendi ayafanye ni kucheza mpira. Nilikuwa namkataza sana kwa sababu nilikuwa naona kabisa ataelemea kwenye mpira, ataacha kusoma. Na mimi nilikuwa nataka asome. Kwa hiyo kidogo ilikuwa vitu viwili vinagongana. Yeye anapenda mpira, mimi nataka asome. Kwa toka akiwa mtoto, kiukweli nilikuwa namfuatilia na nilikuwa sitaki kabisa acheze mpira.
Nani ambaye alikuwa anamsupport Dickson Job sasa kuanzia utotoni kupenda mpira?
Baba yake.
Kwa baba alikuwa halalamiki kabisa Dick akienda kucheza.
Kabisa. Kabisa, na hata Diki akiona labda mimi nimemsema sana, anaenda kumwambia baba.
Mama amenisema.
Baba, mama ananikataza kucheza mpira, tuna mechi labda mama hataki niende, yani hivyo.
Okay. Sasa wewe unapokea taarifa kutoka kwa baba kwamba mwache aende.
Babake ananiambia huwezi kujua, mwache acheze, mwache afanye kile kitu ambacho anaona yeye kinamfurahisha. Basi ikawa hivyo.
Moyo wako ulikunjuka rasmi kuhusiana na sasa mwache acheze wakati gani?
Baada ya kwenda Serengeti Boys. Pale ndo nikanyanyua mikono juu.
Kipi hasa kilikupa sababu? Unajua kwenda Serengeti Boys ni hatua ya kwanza. Kuna kitu, yani wamama, kuna kitu mnatakaga mkikiona mnasema hii ndio ishara ya kwamba mbele mbele kuzuri.
Yani baada tu ya kuona kwamba kachaguliwa kwenye timu ya taifa ya vijana, yani niliona kwamba ni hatua kubwa sana. Maana niliangalia kwamba kuna watoto wangapi Tanzania nzima, mpaka yeye akachaguliwa kuwa miongoni mwa wale watoto ambao wanaenda kwenye hiyo timu ya vijana. Kwa kweli hilo lilinifanya nibadilike.
Sifa zilianza mtaani sasa akiwa Serengeti Boys au akiwa hata kabla ya Serengeti Boys?
Visifa vya kuwa mchezaji mzuri hata kabla. Hata alivyokuwa tu na umri fulani, unaweza kusikia watu ambao walicheza na baba yake. Utakuta wanasema ila huyu mtoto atakuwa kama baba yake. Maana baba yake alikuwa ni mchezaji mpira mzuri miaka ya nyuma hiyo. Kwa hiyo utakuta watu wanasema kwamba ila mtoto huyu ana kipaji, ila mtoto huyu ana kipaji. Kwa siku zilivyokuwa zinaenda ndivyo na yeye alivyokuwa anaongezeka, na baadaye mara akawa Serengeti Boys. Kwa hiyo hivyo
Mimi nataka tumuongelee baba hapa ambaye ndo alikuwa supporter mkubwa wa Dickson Job. Baba anapenda mpira na umeniambia kumbe alishawahi kucheza mpira huko nyuma. Wewe ulikutana naye wakati ambapo tayari anaanza kucheza mpira au ashamaliza?
wakati ndo anamalizikia malizikia, maana alikuwa anacheza akiwa bado yani ile shuleni shuleni nini ile umiseta, wakaenda kaenda timu za mitaani taani hizi. Kwa mimi mpaka naanza kuishi naye alikuwa anacheza japo si sana, lakini alikuwa anacheza.
Alikuwa anacheza nafasi gani baba?
Baba alikuwa anacheza namba 8.
Kabisa. Kiungo huyo. I say, kumbe ni familia ya soka tangia.
Ni kweli.
Timu gani ambayo baba alichezeaga huko nyuma?
Inaitwa ya mtaani, ilikuwa inaitwa Kaizer Chiefs ya Misufini.
Ya wapi? Morogoro huko huko.
Morogoro hapa mjini.
Okay. Kumbe mzee naye ni noma. Sifa zake zilikuwaje? Mniambie kidogo. Maana vya kurithi wanasemaga vya kurithi vinazidi ujue.
Kwa kweli alikuwa mchezaji mzuri, na ndio maana hata watu walikuwa wanasema Diki alivyokuwa mtoto, huyu atakuwa kama babake. Baadaye wakasema huyu atakuwa zaidi ya babake. Kwa hiyo yani watu walikuwa wanaongea vitu kama hivyo.
Lakini tuongee ukweli, wewe ukikaa saizi ukimkumbuka baba na ukimwangalia Dick saizi unakubaliana na ile kauli ya kwamba vya kurithi vinazidi au
Ni kweli kabisa. Yaani hilo halina ubishi.
vya kurithi vinazidi?
Halina ubishi.
Baba mtoto kawa noma.
Akawa hatari, tunamshukuru Mungu.
Sawa.
Kamzidi baba.
Kamzidi baba. Safari ya Dickson kwenda Mtibwa kwa mara ya kwanza, unapata taarifa mwanangu anakwenda Mtibwa, anaanza sasa safari ya kuchezea soka kwa upande wa ligi kuu. Kwako kama mzazi ilikupa hatua gani kubwa kwenye moyo ya kuanza kusema kwamba sasa kuna kitu nakiona kwa mtoto?
Mwanzoni kabisa wakati anapata hiyo ofa ya kwenda Yanga, ya kwenda kutoka Mtibwa kwenda Yanga.
Kwenda Mtibwa. Kwenda Mtibwa kwanza, tuiongelee Mtibwa.
Kutoka Serengeti kwenda Mtibwa. Kwa kweli nilifurahi. Nilifurahi, yani kiukweli ilinibadilisha sana. Kwa sababu mimi nimeshasema kwamba nilikuwa ni kati ya wale wazazi ambao hawasapoti hicho kitu. Kwa hiyo nilivyoona tena katoka kule moja kwa moja naenda Mtibwa, kwa kweli nilimshukuru Mungu sana. Nilimshukuru Mungu sana.
Mafanikio ya Dickson ulianza kuyaona wapi?
Akiwa Mtibwa au alipoingia Yanga?
Kuanzia Mtibwa.
Okay.
Kuanzia Mtibwa.
Watoto wa kiume ni marafiki sana wa mama. Mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu naona pia hata kwenye familia mama anapatana sana na mtoto wa kiume. Wewe wa kike hata ukichukua 1000 yake utairudisha tu, nakwambia. Ila wa kiume akichukua unakuta Diki umechukua 1000 yangu wewe Diki. Vipi kwa upande wako wewe na Dickson, mkoje ukaribu wenu ukiangalia kati ya watoto wako wote, Diki kama mtoto wa kiume kwako yukoje?
Yaani kwa kweli namshukuru Mungu. Yaani Diki ni zaidi ya rafiki yangu. Ni rafiki yangu sana sana sana. Yaani hata tukikaa ni mambo, hata tukianza kuongea kwenye simu, tunaweza tukaongea kwenye simu hata masaa 3. Yaani inaweza kwa mfano siku akiwa na mechi, wakitoka kwenye mechi labda zile za usiku, huwa nampa muda. Najua kwamba atoke uwanjani, afike anakokwenda labda. Tunaweza tukaanza kuongea kuanzia saa 5 au saa 6, hiyo ni mpaka saa 8.
Usiku.
Kabisa.
Story tu.
Kabisa kabisa. Yaani tutaongea mpaka.
Mara nyingi akiwa ametoka kwenye mechi anaongeaga kitu gani sana? Yaani kuna kauli lazima tutakuwa inajirudia.
Yaani mara nyingi kwanza lazima tuiongelee ile mechi ilikuwaje. Kwa sababu na mimi pia lazima niangalie.
Na wewe hapo umeshaiangalia.
Kwa sababu na mimi pia ni mpenzi sana wa mpira. Kwa hiyo wakishinda na wapongeza, wakifungwa na watia moyo kwamba leo imetokea ni bahati mbaya, lakini mechi ijayo mtafanya hivi. Yaani basi tutaongea mambo ya mpira, nitatia moyo, nitamkumbusha sana kusali, kumshukuru Mungu, kwa sababu unapoingia kwenye mechi na unatoka ukiwa mzima ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo huwa namkumbusha sana vitu kama hivyo.
Mama, huu wewe haukuwa mpenzi kabisa wa mambo ya soka. Sasa huu mpira ulianza kuufuatilia kipindi gani?
Yaani mimi nilikuwa tu sipendi mwanangu ajihusishe na mpira. Ila mimi ni mpenzi sana wa mpira.
Tangia.
Ni mpenzi wa mpira toka nikiwa darasa la 4. Ni shabiki wa Yanga toka niko darasa la 4.
Okay.
Kwa ila mwanangu tu nilikuwa sipendi, nilikuwa natamani asome kwanza ndipo labda ajihusishe na mambo ya mpira. Lakini kwenye upenzi wa mpira mimi ni miaka mingi.
Baadaye. Kumbe basi hii ilikuwa familia ya mpira. Baba alikuwa anashabikia timu gani?
Baba ni Yanga miaka yote yote.
Miaka yote. Sawa. Hebu niambie, wewe ni mshabiki wa Yanga, baba ni mshabiki wa Yanga, alafu ghafla taarifa inakuja, Diki anachaguliwa kwenda Yanga. Hivi niambie hiyo siku ilikuwaje?
Aise, tulifurahi sana. Tulifurahi sana. Japokuwa ile ni kazi, kokote anakotaka kwenda anaweza kaenda, lakini kwa kweli sisi binafsi tulifurahi sana.
Nani alikupa taarifa wa kwanza kwamba Diki anaenda Yanga?
Kwanza hizo taarifa nilianza tu kuzisikia kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao kabla Diki hajaniambia chochote. Baadaye mimi nilimuuliza Dickson kwamba vipi mwanangu, kuna taarifa hizi na hizi. Akaniambia mama usijali, mambo yatakapokuwa tayari nitakujulisha. Basi baada ya mambo kuwa tayari akanijulisha. Akaniambia tu mama, naomba baraka zako, naenda kusaini Yanga. Basi mimi nikamwambia mwanangu nenda na kuombea. Basi kwa kweli tulimshukuru Mungu sana.
Lakini kwenu ilikuwa ni furaha.
Vibaya mno.
Okay.
Vibaya mno.
Sawa, mi nataka tumuongelee Diki nje ya uwanja, pamoja na kwamba ameshatoka sasa Serengeti, amekwenda Mtibwa, ametoka Mtibwa, amekwenda Yanga. Tabia gani ambayo Diki ukisema umzungumzie kwa picha ya nje, ukiambiwa Diki ni mtoto wa aina gani?
Diki ni mtoto ambaye ni mwenye hekima. Ni mtoto ambaye sio mkorofi. Ni mtoto ambaye hana makundi. Yaani kwa hilo kwa kweli huwa namshukuru Mungu sana. Utundu wake aliokuwa nao ni kipindi tu cha utoto, lakini baada ya hapo utundu ule wote ukapotea. Basi yani namshukuru Mungu, makuzi yake yako hivyo. Ni mtoto ambaye hana makundi, hana mambo ya ajabu, ni mtoto ambaye ni mwelewa. Unapomwelekeza jambo huwa anaelewa na anaelekea mpaka leo.
Mpaka leo. Okay. Na Diki saizi ni baba.
Ni baba
Lakini bado kwa mama anazidi kuwa vile vile.
kabisa kabisa.
Hana mabadiliko.
Na mwenyewe huwa anasema, yani huwa anajua mama nikikukwaza kuna sauti fulani hivi. Kwa hiyo hapo huwa anajua tu kwamba hapa mama nimekuudhi.
Umeiongea. Sawa, hebu tumzungumzie Diki akiwa uwanjani. Unamwangalia Diki uwanjani, kuna mambo mengi, kuna kuanguka, sijui unajua kuna ile wanacheza wamefungwa, watu wanaanza kulalamika, beki mwenyewe mfupi, unajua kuna hayo mambo ya mashabiki. Unasikia vile vitu kama mzazi kwako, kwanza unavichukuliaje?
Kwanza labda niseme anapokuwa uwanjani. Kwa mfano Akichezewa rafu au akaanguka kwa bahati mbaya. Yani kuna namna, kuna maumivu haswa unayasikia. Alafu sasa na mimi nilivyo, kuto kuangalia mpira siwezi. Yaani napenda mpaka niangalie ndio nafurahi, lakini linapotokea swala kama hilo huwa linaumiza sana. Na hata hayo maneno maneno labda hivi labda, kwa sababu mimi kwanza napenda mpira na nafuatilia mpira. Kwa hiyo huwa naelewa. Mpira ni mchezo wa makosa. Lazima kosa lifanyike ndipo goli liingie. Kwa hiyo mimi binafsi ikitokea huwa nachukulia tu kwamba ni mambo ya mpira. Hata mtu akisema labda hivi na hivi, haiwezekani binadamu ukafanya tu kitu kikawa tu kizuri moja kwa moja. Lazima litokee kosa ndipo jambo lingine lifanyike.
Kwenye safari ya Diki ya kutoka kote alikopita, najua maisha sio kwamba yamekaa sawa, kuna milima na mabonde. Kuna tukio gani ambalo unalikumbuka, aidha lilikuwa ndani ya uwanja au nje ya uwanja, lakini linahusiana na soka, lilitokea kwa Dickson afu lilikuumiza wewe kama mzazi?
Lile la nani, mechi ya kimataifa hapa katikati hapa alikanyagwa, sijui kwa timu gani ile. Hii klabu bingwa hii, hatua ya makundi, alikanyagwa na mchezaji mwingine. Ile iliniuma sana. Sana sema tu nimepitiwa ilikuwa timu gani? Lakini liliniuma sana.
Kwa hiyo peke yake
Vipo vingi, lakini kikubwa sasa cha haraka haraka ambacho nakikumbuka kwa sababu ni juzi juzi ndio hilo, lakini yapo mengi. Anapochezewa rafu moyo lazima uume na vinaumiza.
alivyokuwa mtoto
Alivyokuwa mtoto, kuna kipindi tu alienda kwenye michezo yake, akarudi huko kapigwa kavimba. Hilo nalo liliniumiza sana. Mambo ya utoto, lakini ndo makuzi.
akafanya masiara huko watu wakamchapa.
Akarudi manundu.
Kama mzazi umekaa, kaenda salama karudi analia.
Karudi analia amevimba. We vipi? Oh, unajua utoto kusema ukweli anaogopa. Inabidi apindishe pindishe. Oh, sijui pale kuna mwenzangu, sijui hivi na hivi, sijui na nini, lakini unajua kabisa kwamba hapa mwanangu kashachezea.
Sawa, Dickson ana marafiki zake ambao tunawaona sasa wako karibu. Ukimzungumzia Dickson Job lazima utamzungumzia Kibwana Shomari, lazima utamzungumzia Nixon Kibabage, lazima utamzungumzia Msheri. Hao ni watu ambao wapo karibu. Kuna baadhi ya picha za zamani huwa tunaziona kwenye mitandao pia wameposti wako kwenye vumbi vumbi, yani za zamani. Hao watu urafiki wao wewe mama unaufahamu?
Kwanza umeanza toka wako shuleni, miaka mingi, muda mrefu walisoma wote. Japo kwa mwingine kwa mfano Msheri kasoma SUA, Diki kasoma Morogoro Sekondari, lakini walikuwa ni watoto ambao shule ya msingi walisoma pamoja, wakaenda sekondari tena, asilimia kubwa ni kama wote wamesoma pamoja. Afu ile hali ya kutembeleana, Msheri anampitia Diki wanaenda mazoezini, Kibwana anakuja nyumbani anamchukua Diki wanaenda labda mahali, Kibabage ndio kabisa. Kwa hiyo yani maisha yao yalikuwa hivyo.
Okay. Nilifanya interview na mama yake Kibabage akaniambia huwezi amini mimi sijawahi kukutana na mama yake Dickson Job, lakini Diki anakuja nyumbani anamwambia Kibabage mama anakuita.
Ni kweli kabisa.
Kibabage mama anakuita ukale.
Ni kweli kabisa.
Na kwa nini hamjawahi ama wazazi kukutana? Maana wameshakuwa kama ndugu sasa.
Yaani sijui tuniubize wa haya maisha nadhani, lakini ipo siku mimi natafuta nitamtafuta. Ila baba Kibabage nimeshawahi kuonana naye. Hata baba Kibwana nimeshawahi kuonana naye.
Unauzungumziaje urafiki?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ule ujirani wa watoto yani unatufanya mpaka hata sisi wazazi tunaungana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa hilo.
Mtu gani wa karibu ambaye kati ya hawa marafiki zake ukimkosa tu Diki unampigia yeye wa kwanza?
Msheri.
Kwa nini Msheri?
Yaani niseme ni wote, lakini yani Msheri ndio nakuwa rahisi sana kumpigia.
Okay. Sawa sawa. Kwenye safari ya hawa watu ya mpira, mlishawahi labda kufikiria hapo kwamba hawa watakuja kukutana timu moja?
Yani mipango ya Mungu haielezeki. Kwa kweli mimi binafsi nilikuwa naomba toka wameanza Serengeti. Nilikuwa naomba mimi wote ni watoto wangu. Natamani baada ya kutoka hapa wakipata timu waende sehemu moja. Tunamshukuru Mungu ikawa hivyo. Wakaenda wote Mtibwa. Wakiwa Mtibwa bado mimi nilikuwa naendelea, maana ni huwa nawaombea sana. Bado nikawa naomba Mungu ikitokea yani watapata tena labda kutoka Mtibwa kwenda timu nyingine, basi wawe wote, kwa sababu ni watoto ambao wameshikana, Muda mrefu, miaka mingi wako pamoja. Kwa mimi kama mzazi napenda kuwaona bado wakiendelea kuwa pamoja. Alivyotoka Kibwana kwenda Yanga, nikaendelea kuomba Mungu, Diki naye aende, Kibwana naye nani, Kibabage naye aende, Msheri, basi yani Mungu akasikia maombi yetu.
Mambo yakawa yananyooka. Sawa. Kama mzazi, mafanikio gani ambayo unaweza kusema hapa tumeyapata kupitia soka, kupitia mguu wa Dickson Job?
Mafanikio yapo mengi, tunamshukuru Mungu tu. Namshukuru Mungu, mafanikio yapo.
Okay. Wakati kwa nini kwanza mama ulitoka kule wapi panaitwa Misufini kuja kukaa huku, nini kilikuvutia?
Dickson alitujengea kibanda, akasema wazazi wangu sasa naomba mtoke kule, angalau muhamie huku kidogo, mbadilishe hali ya hewa kidogo, huku mtapata mashamba mlime lime, mchangamshe mwili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Na mama sio mzee wa kusema unalima.
Nalima mwanangu.
Unalima zao gani?
Nalima sio mzee.
Kitu gani ambacho ukikaa sana na Dickson Job unamshauri kwamba mwanangu, unajua mpira tukiongea uhalisia ni mchezo au kazi ambayo inafanywa kwa muda fulani. Sio sawa na kazi ya serikali, labda miaka 60 utastaafu. Mpira una umri, ukifika 35 unaona kabisa kiwango fulani kinashuka. Huwa nini ambacho ukikiangalia unakiona mbele, lakini nini ambacho unatamani sana na huwa unaongea naye kila siku kama ushauri kwa Diki?
Ni mara nyingi huwa namshauri sana kwenye mambo ya kutunza pesa, kwa sababu kama ulivyosema mpira ni kazi ambayo ni ajira ya muda mfupi, na wale ni vijana, mambo yanakuwa mengi. Kwa mara nyingi ninapokaa naye huwa namshauri sana kufanya mambo ya maana kwa ajili ya baadaye. Yani asijiingize kwenye mambo ambayo sio mazuri, kwa sababu mambo ya mpira ni kipindi kifupi sana. Na vitu vingine pia, heshima anapokuwa kazini, kwa heshimu wakubwa zake, kwa heshimu rika lake, yani kila mtu aliyokuwa mbele yake amheshimu, na kukumbuka kusali, vitu ambavyo mara nyingi nikikaa naye, ndio maana unaona hata tukianza kuongea nachukua hata masaa 3, kwa sababu naweza nikaanza na jambo moja nikaliongelea lisali zima, na yeye ananijuaga mama akianza kuongea.
Na mama wanajua kuongea.
Kwa hiyo nikamuelekeza mambo ya Mungu, ufanye hivi, iwe hivi, kumbuka, yani hivyo. Kwa hiyo vitu hivyo mara nyingi wanamshauri sana, heshima kazini, ibada na kutunza.
Lakini mama, mimi katika kitu ambacho nisiwe mnafiki ni kushukuru kwenye hii interview, moja kati ya wachezaji ambao wana heshima nimewahi kusikia, lakini pia nimewahi kuona. Unajua heshima ya mtu ipo hata kwa jinsi tu anavyoongea, ukiachana na kusikia. Dickson Job ni mmoja kati ya watoto wenye vijana ambao wanacheza Yanga wenye heshima. Nimeshawahi kumsikia hata kocha aliyepita alikuwa anazungumza kwamba huyu ni mwanangu kabisa kwa sababu ana heshima, na alikuwa anapatana sana na Nabi. Ukiangalia Nabi ni kocha wa nje. Kwa kwenye hilo nakupa hongera, lakini unajisikiaje ukipokea taarifa za kwamba kile ambacho unamfundisha mwanao ndicho ambacho anakwenda kukifanya nje?
Yaani mimi nikipata taarifa kama hizo huwa namshukuru Mungu tu, kwa sababu kibinadamu kumlea mtoto siwezi kulea mimi kama mimi, yaani ni Mungu ndo anayemfanya awe hivyo alivyo. Kwa hiyo mimi kiujumla huwa namshukuru Mungu tu.
Mama Diki alisema tuhame Misufini tuje Lugala, wakati akiwa Mtibwa au akiwa Yanga.
Akiwa Mtibwa.
Kumbe mlihama mapema sana.
Yaani kipindi kile anasajiliwa Yanga na sisi ndo tukahamia huko.
Okay. Kashamaliza nyumba yake. Mtazamaji, kwa kina Diki ni kuzuri sana. Yaani nikwambie tu ni kuzuri sana. Mama hongera. Unajua watoto wa kiume ni watu ambao kukumbuka nyumbani ni ngumu, hasa wanasema wakishaendaga mbele huko sio sawa na wa kike, lakini kwa Dickson Job imekuwa tofauti. Hongera sana.
Namshukuru Mungu.
Okay, sawa. Ukiangalia mama, nje na familia ya kumlea Diki na baba na mdogo wake Dickson, wewe ni mama, unajishughulisha na nini hasa?
Mimi ni mjasiriamali tu mdogo mdogo.
Okay. Lakini Dickson Job naye ana mchango gani kwenye mihangaiko yako ya ujasiriamali?
Namshukuru Mungu ananisupport sana. Huwa ananisupport sana. Hata mtaji wa biashara ninazofanya mara nyingi, lakini unajua biashara kuna kuanguka, kuna kufanyaje. Lakini hata mwenyewe tu akija akiona kwamba hapa mama kidogo ameyumba bila hata kusema. Nashangaa tu mama, hii hapa ongezea pale, hii hapa ongezea pale. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay. Nataka Tuzungumzie kuhusiana na familia kwa ujumla. Diki ana mtoto. Wakati unapata taarifa anakuambia mama nina mtoto, ulifikiria yani ilikuwa ni wakati gani ambao wewe unajua kuna ile mzazi ana mimi napata pressure, una mtoto, lakini kwa Diki ilikuwaje?
Kwa kweli nilishtuka kidogo, lakini nilifurahi sana. Kwa sababu ukichukulia uzazi wa miaka hii ni mgumu, watu wanahangaika kupata watoto. Sasa unapopata taarifa kama hiyo, alafu kwa mimi ni bibi mtu mzima, lakini bibi ambaye kidogo nina nguvu zangu, bado nina nguvu. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu kwamba napata mjukuu nikiwa bado nina nguvu. Kwa hiyo pia nilimshukuru Mungu na nilifurahi sana.
Mama, nakumbuka ulikuwa ni msimu uliopita kama sio msimu huu, ni Diki alikuwa kama anamaliza, alikuwa anamaliza mkataba wake na Yanga. Pressure ikawa kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Diki anaenda Simba, Diki anaenda Simba. Mimi mwenyewe nikishika simu yangu nasikia zile kelele. Wewe kama mzazi ulikuwa na wewe kwako ilikuwa kwa upande huo, ukipata hizo taarifa inakuwaje? Diki alikuwa anakuambia au na yeye Diki tu alikuwa amenyamaza na uko unayapitia haya mitandaoni kama watu wengine au ilikuwaje?
Kwa kweli hili swala bwana huwa linachanganya sana inapofikia mtu anamaliza mkataba. Mambo yanakuwa mengi. Unasikia mara Azam, unasikia mara Simba, unasikia mara Yanga. Kwa mimi nikimuuliza, ninapoona kwenye mitandao, huwa nampigia tena kumuuliza, vipi mbona kuna hivi na hivi? Yeye kwa sababu ananijua, ananiambia tu mama bwana tulia. Nitakavyokuwa nitakujulisha. Basi anakuta tu ananiambia hivyo, lakini unasoma hili vipi sasa inakuwaje? Mama tulia, itakavyokuwa nitakwambia. Mwisho wa siku utakuta ananiambia mama tayari mimi naenda kuongeza mkataba Yanga. Basi
Lakini moyo wako mimi nataka tuiongelee, maana ile vuguvugu lilikuwa zito. Vuguvugu lilikuwa zito lile. Ikaenda Simba anaenda Yanga na ikawa serious kabisa, yani watu wakawa hawaelewi. Wewe moyoni mwako ulikuwa unahisi nini? Ulikuwa unatamani nini? Ulikuwa unatamani, unajua kuna saa kitu kinatokea mbele kiwasema moyoni natamani hiki sio hiki.
mimi maana najua mpira ni kazi kama kazi nyingine, au mpira ni biashara. Yaani mimi huwa nambariki tu kokote yeye anakoona kuna mfaa aende tu. Japo mimi kwa sababu ni shabiki wa Yanga huwa natamani tu aendelee kuwepo Yanga. Ila sasa na yeye yupo kazini, kwa hiyo anakoona kama ni kurudi Mtibwa, kama ni kwenda Azam, kokote anakoona yeye kuna mfaa basi.
Familia.
Lakini mimi kama shabiki wa Yanga natamani aendelee kuwepo Yanga.
Mama, na huu Yanga wako sasa, pa Diki ameondoka zake Yanga. Maisha yanabadilika. Pa Diki ameondoka zake Yanga, wewe unaendelea.
Mimi bado nitabaki na Yanga yangu.
We alokukuta nayo atakuacha nayo.
Mimi nabaki na Yanga yangu. Alonikuta nayo ataniacha nayo.
Wakati alipokuwa Mtibwa, ukuwa mshabiki wa Mtibwa?
Kidogo nilikuwa napata shida, maana hii nao naongea tu, lakini kwa mfano alipokuwa Mtibwa, alafu Mtibwa ikicheza na Yanga, alafu yeye ndio beki.
Yanga ikicheza na Mtibwa.
Na namna fulani hapo unabaki uko njia panda.
Ba.
Maana unatamani mwanao yani safu yake isiharibu. Na huku unatamani Yanga ipate pointi 3 ishinde.
Tamani Yanga ishinde.
Yani basi kidogo inakuwa ngumu sana.
Hilo ulikuwa unamwambia. Ulikuwa unamwambia mwanangu unanipa kazi.
Yani huwa namwambia kwamba yani leo, yani ikiwa nacheza hivyo, nilikuwa namwambia kabisa yani leo nitapata shida. Tena kuna muda namwambia kabisa ni mechi ya leo siangalie. Yani mechi ambazo kidogo zinakuwa ngumu zilikuwa ni hizo, labda Mtibwa na Yanga, hizo kidogo zilikuwa zinanipa ugumu. Kuna namna nilikuwa sitamani hata kuangalia.
Ila mechi gani ya Mtibwa na Yanga ambayo unaikumbuka unasema hii ilikuwa kiboko, hii iliniumiza lakini pia ilinifurahisha?
Karibu mechi zote. Mechi zote zinakuwa nzuri. Kuna na kipindi ambacho Diki alikuwa Mtibwa, Mtibwa hawajaifunga Yanga. Yanga sana sana si ndio wameifunga Mtibwa. Lakini kuna mechi nyingine ilikuwa Mapinduzi Zanzibar, nakumbuka Mtibwa aliifunga Yanga.
Ilikuwa ngumu.
Basi nikaa tu yani nipo tu, yani nashindwa nifanyeje, lakini hivyo
Kwa kufurahi hujahuzunika.
sikuhuzunika wala sikufurahi. Nilikuwa tu katikati.
Mkikaa na baba mnaongeleaga nini mara nyingi kuhusu Dickson Job, kitu chake cha utotoni ambacho mkikaa mnasema hiki hatutaki sahau?
Yani kwa kweli tuna mambo mengi, lakini kikubwa tu huwa tunamshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa hatutegemei, hatukujua kama Diki anaweza kufikia stage aliyofikia sasa hivi. Kwamba leo Diki, kuna kipindi utakuta babake tunaongea, babake miaka ya nyuma alikuwa akienda mpirani.
Kadiki hapo kana miezi 7, 8, 9, 10, 11, baba anambeba Diki wanaenda uwanjani wa miezi.
Kwa miezi.
Miaka hiyo hata hizi pampasi hakuna. Nepi anaweka kwenye mfuko wa rambo, anabeba mtoto wake anaenda naye uwanjani kuangalia mpira. Diki hapo ana miezi 7, 8, 9, 10, 11, mwaka kipindi hicho. Sasa kuna kipindi utakuta tukianza kupiga story na babake, tunakumbuka enzi zile anambeba Diki anaenda naye uwanjani. Kwa mfano hii mechi ya juzi na KMC, babake kaenda uwanjani. Akasema jamani, yani maisha. Diki mimi nilikuwa nambeba naenda naye Jamhuri kuangalia mechi. Leo Diki, leo nimeenda uwanjani kumwangalia yeye. Kwa hiyo yani utakuta kuna vitu vingine inabidi tumshukuru Mungu tu. Okay.
Baba lakini anajisifiaga sana nini kwa Diki? Unajua mkika kama mzazi anasema mwanangu bwana, kuna hiki, kuna hii tabia yake naifurahia sana.
Mara nyingi yeye anasema nashukuru kwanza toka akiwa mtoto. Wewe unapomkataza lazima aje aniambie. Mama ananikataza hiki na hiki. Kwa hiyo alishaona mama hauko pamoja naye, lakini alikuwa anakimbilia kwangu kuniambia ili nijue namna ya kumshauri au namna ya kufanya. Kwa sababu namshukuru sana mtoto, kwanza alikuwa anakuja kuniambia. Kulikoni labda wewe unapomkataza angeacha moja kwa moja, labda tungempoteza kipaji.
Kuna wazazi ambao saizi wanakataza watoto, yani hivi ukisema uongee nao utawashauri nini? Kwamba mtoto anapenda kitu fulani lakini yeye hicho unakuta hatamani mwanae afanye.
Yaani kwa kweli kama ningekuwa naweza kuita mama wote nikakaa nikawaelekeza jambo ambalo nisingependa walifanye, ni kuwakataza watoto kufanya kile watoto wanachokipenda. Kwa mfano mtoto labda anataka kuruka sarakasi, mzazi mwache aruke. Mtoto anataka mpira, mwache.
Wazazi ndio wanaanza hapo akivunjika.
Yani kama ningekuwa naweza kwa kweli ningewaita wamama wote, ningewakalisha hapo nikawaelekeza. Maanake mimi nimejifunza. Yaani natamani wazazi wote wawache tu watoto wafanye kile ambacho watoto wanapenda kukifanya. Mimi nimejifunza sana kupitia Dickson.
Hivi mama, wewe wakati unamkataza Diki, uko unawaza asome awe nani?
Yaani mimi kazi yote ambayo Mungu angemjalia, ila nilikuwa tu natamani mwanangu asome.
Ila
Sikupenda mtoto wangu yani asipate elimu. Kwanza nilikuwa namwambia kwamba soma kwanza, afu ndo utaingia kwenye mambo ya mpira. Sasa naye akawa anasema sasa mama unaniambia yaani tukawa ni vitu viwili ambavyo havikai pamoja. Mimi nataka asome, mimi kazi yote ambayo Mungu angempa ningemshukuru Mungu.
naye akawa anakuambiaje? Wakati unamwambia soma kwanza, yeye alikuwa anasemaje?
Hakubali wala hakatai. Nadhani tu alikuwa ananipa moyo. Haya, unaweza kumwambia kuna siku nimemwambia nenda kachukue fomu, amemaliza form 4 hiyo. Sitaki sasa azurure zurure. Alikuwa amemaliza darasa 7 sijui. Kachukue fomu, hata kuna kitu chochote kipindi ambacho anasubiri majibu, wewe unajifunza funza ili mradi tu asipate ile nafasi mimi ya kwenda kwenye michezo. Hiyo fomu hakuchukua, kila ukimwambia anakuambia kule kumefungwa, kumbe ananidanganya. Basi yani hiyo hivyo.
Anakuambia mama kule kumefungwa.
Hawapo mama, kila nikienda siwakuti. Kila nikifanya hivi, baadaye akaniambia mama ishaenda, nimeshawapa ile hela fomu, ananiambia niende kesho. Kienda kesho, kesho mara hawapo. Kumbe hajaenda na kile kitu hataki kifanye.
Aisee, watu wanatoka mbali. Saizi Diki ambaye alikuwa hataki kwenda kuchukua fomu amekuweka mama kwenye kibanda chako safi kabisa.
Sana sana namshukuru Mungu kwa kweli. Namshukuru Mungu ni mwema.
Kabisa. Kitu gani ambacho ukikaa na watu wa nje huwa wanakuambia, hasa majirani, ukiachana na wale wa Misumi, Wa Misumi sijui Misufini.
Misufi.
Yeah, wanakuambia sifa gani ya Diki hasa ambayo walikuwa wanakuambia ukiachana na maisha ya nchi na uwanja?
Majirani, yani kwa masuala, yani mara nyingi walio wengi huwa wananishauri sana kwamba Mama Diki, jitahidi sana kumwombea mtoto, kwa sababu mambo ya mipira ni mambo mengi, kuna kuumia, kuna kufanyaje. Jitahidi sana kumweka mtoto kwenye maombi. Na sisi kama majirani tunamuombea na mtoto wetu tunampenda. Mtoto wako ni mtoto ambaye ametulia, ni mtoto ambaye ana heshima, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa pamoja naye, kumshauri vizuri. Yaani hivyo.
Mama, lakini nakumbuka wakati unaniambia kuhusu taarifa ya mtoto wa Diki, unasema nilishtuka kidogo. Ulishtuka kwa nini? Kwa sababu Diki ulimwona ni mdogo au?
Unajua mtoto hakui kwa mama. Mtoto hakui. Kwa hiyo unaona kama vile mtoto ana mtoto. Lakini kumbe ndio mkubwa.
Ndio mkubwa tayari.
Ila sasa mimi kwa sababu mzazi, yani namuona kama vile bado mtoto.
Okay. Diki akitoka mjini amekuja nyumbani, Ni mtu wa aina gani? Anatembea kwa majirani au utamkuta tu ametulia nyumbani?
Aye, mara nyingi akishakuja huku sasa, kwa mfano, lazima kwanza atazunguka, atasalimia majirani. Alafu baada ya hapo TV anapenda sana kuangalia nini hizi zinaitwa hizi tamthilia, ehe.
Tamthilia.
Anapenda sana kufuatilia tamthilia basi na kupumzika. Akija kwa mara nyingi sana anapenda kupumzika. Hata mimi napenda anapokuwa huko awe anapata angalau muda wa kupumzika.
Ila mama wewe ni mtu wa eka eka. Nakumbuka kukupata imekuwa mtihani. Bwana, upo Morogoro mjini, upo huku, upo kule. Niambie, akija Diki mihangaiko inakuwaje? Inasitishwa au inaendelea?
Inasitishwa. Kwa maana anapokuja huku ni siku moja au mbili. Kwa hiyo hata kama nitatoka, lakini huwa natoka kwa ratiba. Kwamba saizi saa ngapi mpaka saa ngapi itakuwa hivi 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 itakuwa hivi. Lakini asilimia kubwa najitahidi kuwepo nyumbani.
Hivi mpaka sasa hivi nani rafiki yake Diki sana kati ya wewe na baba? Mama saa matatu mengi, mama mnaongea masaa matatu.
Mimi hilo halina mjadala.
Tena kageuza kibao.
Baba naye yule binti yangu ndo rafiki yake sana. Yaani yule dada yake Dickson, Diana, rafiki sana wa baba kuliko mimi.
Kwa kila mtu kamchukua kuliko wewe. Ila ndio inavyokuwaga kwa watoto wa kike na baba zao.
Ni kweli.
Okay, sawa. Diki anapenda kula chakula gani?
Ugali, dagaa, tembele. Yaani hata anapokuja ananiambia mama nipikie dagaa.
Mama, dagaa yako utakuwa unanyoa.
Mama kesho nakuja naomba nipikie dagaa. Yaani chakula hicho nakipenda sana. Ugali, dagaa, tembele.
Nitangia mtoto
Toka mtoto. Toka mtoto anapenda sana.
Mama, dagaa lako lina nini?
Japo alipokuwa mdogo sana maharage. Lakini hivi alipokuwa kuwa hata kama maharage anakula lakini si sana kama ugali, tembele na dagaa.
Tabia gani ambayo mama watu hawaifahamu kwa Diki? Yaani unajua hii hata baba hii anaweza akawa haifahamu kama Diki anayo hii, nje na watu wa huko mbali.
Yaani tabia kubwa ambayo labda Diki anayo ambayo labda watu wengine hawezi kuijua ni utoaji. Diki ni mtoto ambaye ni mtoaji sana. Lakini nakumbuka hata miaka ya nyuma akiwa mtoto, akiwa darasa la 3 walisafiri kwenda Bagamoyo kishule. Kaenda, sijui hata kama yeye mwenyewe anakumbuka hii, ngoja siku nitakuja kumkumbusha. Kaenda Bagamoyo, karudi na zawadi. Mimi mamake kaninunulia eleni. Majirani jirani kawabebea vizawadi tu vidogo vidogo. Yaani akiwa darasa la 3 mpaka akakumbuka kwamba mama yangu nimnunulie heleni. Kuna kipindi tena alikuwa ameenda likizo kwa bibi yake Dar es Salaam akiwa darasa la pili. Tulikuwa tuna tabia tunampakia tu kwenye mabasi kule, tunachukua namba ya dereva, tunawasiliana, tunampokea. Anarudi kabeba mananasi, kanunua mananasi, mtoto wa darasa la pili. Kihela alichopewa chakula njiani, kanunua katubebea zawadi mananasi huko Misufini tulikuwa tunakaa. Haya mama zangu, mmenye mle nimewaleteni zawadi. Kwa hiyo la pili mdogo mdogo, yani mimi mpaka nilishangaa.
Wapi darasa la pili?
Wewe mtoto. Ah, bibi alinipa shilingi 2000. Kwa mimi wapi pale gari simama Chalinze mimi nimenunua. Basi kwa hiyo ni mtoto ambaye ni mtoaji. Yani akitoka mahali akirudi anatamani mama labda na watu waliomzunguka pale hata wapate chochote. Yani hivyo.
Kumbe bibi yake Diki yuko Dar.
Mzaa baba ipo da.
Unajua bibi mzaa baba wana tabia ya kupenda kukaa na wajukuu zao mara nyingi, kama wewe unavyotamani kukaa na mjukuu wako huyu. Kimbinde cha hapo kilikuwaje? Bibi hajataka kukaa na Diki kweli?
Yaani Diki alikuwa mdogo kakaa sana huko kwa bibi yake. Yaani kila likizo shule tu ikifungwa, yaani lazima aende likizo. Shule yani hata likizo fupi ya wiki moja, yaani lazima bibi anamtaka mjukuu na mjukuu naye anampenda bibi. Kwa hiyo ilikuwa shida. Muda mwingine unatamani nawe ukae na mtoto, lakini mtoto hataki, anataka aende kwa bibi.
Bibi yupo mpaka saizi na bado yuko Dar.
Yupo.
Kwa hiyo Diki amehamia kwa mkewe.
Kahamia kwa mkewe.
Okay.
Kaenda kwa mkewe.
Ukaribu wao ukoje?
Namshukuru Mungu huwa na wako karibu sana, wanaishi vizuri. Bibi naye pia lazima anapoona mjukuu wake hajamtafuta kwenye simu atamtafuta, atamshauri. Tutatuma ananipigia mama, bibi alinipigia bwana akaniambia hivi na hivi na hivi. Haya haya basi ufuate ulichoambiwa na bibi. Ah mama haina shida, basi hivyo.
Kwa Diki kumbe bibi anaweza akawa anamuona sana Diki kuliko wewe.
Kuliko mimi kweli kabisa.
Bibi naye ni mpenzi wa mpira.
Ila sasa tunapokosanaga mimi na mama mkwe wangu yule shabiki wa Simba. Hapo tu ndo kwenye shida. Lakini ni mpenzi wa mpira.
Na anazungumziaje Kimchumba chake kucheza.
Huwa anasema kukiwa na mechi, utakuta ananipigia, mwanangu, sasa huyu mume wangu leo najua tu atakavyotukamia leo, najua tu atakavyotukaba leo. Basi yani kwa sababu pia mama naye ni mtu wa utani. Kwa hiyo tunataniana hivyo.
Hivi zile 5-1 ilikuwaje? Bibi na nyie.
Ile ilikuwa balaa mwanangu. Ile na bado tunaendelea, bado hazijaisha hizo. Mpaka mwakani tarehe kama ile ndio tutaacha kuzungumzia tano.
Kwa bibi mlimnyoosha.
Mpaka leo bado tunaendelea kumnyosha.
Ila ile bao la Kibu lilimpa nguvu bibi huko kama namuona.
Alishangilia. Maana lilivyoingia tu akanipigia, haya sasa ndo tumeanza, ndo tunafungua mvua ya magoli.
Akapiga
Sasa zilivyoendelea hata simu alizima.
Wewe kumpigia tena kumwambia maana bibi humpati.
Tena. Siku ile alizima akawa hapatikani tena karibia siku mbili au tatu.
Ila jana hapa ilikuwaje kwa bibi? Au hamjawasiliana?
Ipi?
Ya wao na
Kama kawa yani. Sasa hata ukimpigia hapokei tena.
kapotea.
Kapotea. Prison wamewanyosha.
Prison amewanyoosha.
Wamewanyosha.
Anazungumza nini sana na mwanae kuhusiana na baba yake Dickson Job, kwa sababu kama ni mama yake baba ina maana anamfahamu pia baba kwa upande wa soka. Wakati anaona safari ya Diki sasa alikuwa anasemaje?
Mwanzoni ile au kwa kipindi hiki.
Mwanzoni hata na kwa kipindi hiki.
Yeye alikuwa anasema tu mtoto muendelee kumtia moyo, muendelee kumuombea, muendelee kumpa maelekezo ambayo yatamfaa kwenye kazi yake. Hivyo alikuwa anamshauri sana mwanae kwamba mwacheni afanye kile ambacho moyo wake unapenda, lakini tumtie moyo, tusimvunje moyo.
Huenda Diki alikuwa anapenda sana kwenda kwa bibi labda kwa sababu alikuwa anapata muda wa kucheza mpira.
Inawezekana anaupata kule, lazima alikuwa anaupata.
Na alikuwa anaupata naye. Okay. Chumba tena haongei sana. Okay, sawa. Nataka ni kuulize swali kuelekea huku mwishoni. Mechi gani ambayo unaikumbuka ilikufurahisha sana? Kwa sababu tumeongelea mechi ambayo ilikuumiza. Mechi ambayo unakumbuka ilikufurahisha sana sana sana.
Ya nani wale ya juzi hapa Bonds Daddy sijui wataitaje.
Na nani? Na CR Belouizdad.
Ilinifurahisha sana ile na ile ya kuingia shirikisho ile.
Ile finali ya msimu uliopita.
Ile kufuzu kuingia si ni robo shirikisho ile msimu uliopita chini ya Nabi ile walienda nje ile.
Sasa hivi? Msimu uliopita chini ya Nabi.
Ile nayo ilinifurahisha sana mpaka wakafika fainali.
Mpaka wakafika finali. Mama, ulijisikiaje unamuona mwanao kwenye michuano mikubwa ya kimataifa kwenye nchi ambazo hata wewe haujaenda, alafu kijana yuko pale ndo safu ya ulinzi sasa anategemewa?
Yani mwanangu mimi mara nyingi huwa narudi tu kwa Mungu wangu, kumwambia tu Mungu asante. Maana unafurahi mpaka unapitiliza. Yaani mwisho wa siku sasa unaishia tu kusema Mungu nakushukuru. Lakini labda bila we Mungu mwanangu huyu asingekuwa hivi, asingefika hapa. Yaani kiukweli mimi huwa na sifa na utukufu namrudishia Mungu tu.
Okay. Diki ni kaka wa aina gani kwa mdogo wake?
Ni watu ambao wanapendana, wanaheshimiana, ukiwakuta hapo wanacheka ni kama marafiki. Na vile ndio ambavyo mimi mama yao wanawafundisha na kuwaelekeza. Yani kipaumbele chao kikubwa huwa ni upendo. Kwa hiyo hata ukiwakuta mmekaa pamoja hapa, yani mpaka mzazi unafurahi.
Sijamuona Diana.
Diana hayupo, yupo shule.
Kumbe Diana bado anasoma.
Yuko form 4.
Lakini boarding.
Mwaka.
Okay.
Yupo boarding.
Kaka naye anakuwaje kwenye swala zima la elimu? Na ukiangalia saizi wadada wamechangamka changamka, anaongeaga naye nini hasa sasa unachokisikia kwenye story zao?
Yani kwenye swala hilo kwa kweli anasimama tena kama kaka, kama baba, kama mama. Yani panapotakiwa kusema anasema, panapotakiwa kumwelekeza anamuelekeza. Kikubwa anamshauri sana akazane kusoma. Mara nyingi bwana dada soma maisha magumu, bwana dada soma maisha magumu. Watu wenyewe tumezaliwa wawili tu, unaomba ukazane kusoma maisha. Yani hivyo mara nyingi.
Diki nani mdogo wake akirudi, kuna siku moja nimeshawahi kuona, sio siku moja, mara kadhaa nimeshawahi kuona Diki wamepiga picha na mdogo wake, lakini sikumbuki mazingira ni huku au ni da. Akirudi mdogo wake ni mtu ambaye anapenda kukaa na wewe au na yeye tena mbio kwa kaka kama yeye alivyokuwa kwa bibi?
Yani mara nyingi anakitoka shule kama labda ni likizo ya mwezi mmoja, basi nusu kwa nusu.
Mbili kwa
Mbili kule mbili huku.
Zianzia mbili zipi?
Anaanzia za hapa.
Hapo
Maana hapa sasa na mimi nakuwa sikubali kwamba kipindi hicho kafika afu aondoke. Lakini ingekuwa yuko huru labda yeye kama yeye kwa kaka, angekuwa anaanzia kule afu anakuja kumalizia huko. Ila sasa na mimi mama anakuwa na hamu naye. Kwa ni lazima nanilia abaki tukaekae kidogo, baadaye ndo aende kwa kaka yake.
Okay. Diki ni mchezaji ambaye ana mafanikio makubwa. Huwa umeshawahi kumshuhudia labda akiongea na wachezaji hao wadogo wadogo au wa vijana hapa mtaani ambao wanapenda soka?
Hapa kwetu hapo jirani kuna kitimu fulani cha vijana hapo. Kwa mara nyingi nimeshawahi kumuona akienda hapo, anaongea nao, kama ana mpira labda, ana chochote huwa anawaachia hapo. Kwa hiyo namuona kwa hivyo.
Mechi ya Simba ama mechi ya Yanga ikichezwa inakuwagaje huko mtaani, lakini pia kwenye simu yako, Yanga wakishinda, wakishindwa inakuwaje?
Yaani mimi mwanangu ni mpenzi wa mpira, yani kuzidi maelezo. Kwa hata hapa mtaani hapa wananijua. Mimi mpaka sasa hivi hapo wananiita Mama Yanga. Yaani kwa hiyo hata nikipita barabarani, kama siku hiyo Yanga inacheza labda na timu fulani, wenye kunianza kunitania kabla hata ya mechi wapo, mama leo mnapigwa, mama leo sijui utalala mapema, yani hivyo. Na mimi kwa mfano jana ndio hiyo Prison na Simba, nilishaanza kuwatania watu. Ya leo mnakufa, leo lazima mpigwe. Yani kwa hiyo yani nimezoeleka hivyo, wengi wananijua kabisa kama mshabiki wa Yanga.
Okay, wanakujaga watu wanakujaga kuangaliaga mechi hapa nyumbani au labda una ngoja kwanza, watu wanakuja kuangaliaga mechi kwanza hapa nyumbani, walishawahi?
Wapo wanaokuja kuangalia. Ila sema mimi mwenyewe mara nyingi wasipendi kuangalia mpira nyumbani.
Unaenda kuangalia?
Naenda tu kuangalia sehemu nyingine, maana napenda sehemu ambayo ina watu wengi. Tubishane bishane, tucheke cheke hivyo.
Mama unaonekana mpole, unabishana. Ikija kwenye Yanga.
Nabishana mwanangu kwenye Yanga. Ai ai ai. Nabishana vibaya mno.
Okay. Ila una marafiki zako ambao ni mashabiki wa Simba.
Wapo wengi tu.
Na wanakwambia
Yaani hata saizi status zangu nimeweka hizo hizo za ni kama kuizomea Simba jana ilivyofungwa na Prison.
waga wanakwambia tutamchukua kijana tena. Sasa kipindi kile cha kusaini.
Yaani wengi kweli, yani mwanao huyu mwaka, yani msimu ujao lazima tumchukue, tutakukomesha. Hata kwa gharama yoyote tutamchukua. Naambia mkiweza mchukueni.
Kipindi cha kusaini kile unaona ulikuwa unapata pressure mbili.
Sana sana.
Walikuwa wanakwambiaje?
Yani unaona sasa mwanao tunamchukua. Mwanao tayari mzigo tushaweka. Wengine mimi nimeshapigwa na kiongozi fulani wa Simba kwenye tawi huko tayari Diki tunamchukua. Yaani basi nabaki Diki nikimuuliza ananiambia mama usijali. Basi nikasema huyu inawezekana tayari kweli.
Wapi sura yangu?
Ndio nitaweka wapi sura yangu Mama Dickson mie?
Wanakuta kwa alivyosaini tu Yanga.
Mama mtoto tuna yeye alivyosaini Yanga nilifurahi sana.
Ukachukua maji baridi
Nilifurahi sana Pepsi.
ukapata Pepsi yako baridi.
Yani mambo ya mipira haya yanatuchanganya sana.
Hamna shida. Mama, wakati Diki anacheza AFCON wengi walikuwa wanaongea sana. Nataka tumalizie hiki. Wengi walikuwa wanaongea Diki anacheza, Diki ameenda AFCON lakini alikuwa hachezi. Unajua na wewe kama mzazi umeshaelekeza macho unaangalia mechi za AFCON ambazo zilikuwa ni mashindano ya kimataifa. Unamwona Diki hachezi. Ulikuwa unajisikiaje na ushawahi kumuuliza labda kuhusu hilo?
Yaani kwa kweli sijui mimi labda nitakuwa tofauti sana na watu wengine. Mimi huwa naamini kwamba jambo likifanyika wakati wake umefika. Yaani jambo likifanyika ndio wakati wa Mungu. Yaani Mungu ndio aliotaka liwe. Kwa hiyo huwa si na pressure, huwa si wazi wala sipati shida. Naamini kama alikufanyika kuna kitu Mungu kakiepusha. Kama limefanyika wakati wa Mungu umefika. Basi hivyo yani hata mimi huwa nilikuwa nampa mwanangu, yani mwanangu hata kuwa yani kula shiba, uwe na amani.
Na wewe unaongea naye.
Yaani wakati wa sana sana. Ambia wakati wako bado. Wakati ukifika utacheza. Ukiona hujacheza, kwani mechi ngapi umecheza za kwenye Taifa Stars? Si nyingi tu umecheza. Wewe ni nani? Kuna wachezaji wangapi Tanzania hii wazuri? Kwa hiyo kila jambo mshukuru Mungu. Umeitwa, imempendeza Mungu. Hukucheza, imempendeza Mungu. Wote inabidi tumshukuru Mungu.
Lakini alikuwa anaonyesha kuhuzunika labda.
Hata kidogo. Yaani ndio ninachompendea Diki. Si yani sio mtoto wa kutetereka kwamba labda apate jambo limuumize moyo. Hapana, sio mtu wa hivyo hata kidogo. Yaani hata kidogo, yani ni mtu ambaye tena kuna muda mwingine kwa mfano ile walikuwa wanaongelea beki mfupi sijui nini, utakuta tena yeye ndo ananipa mimi moyo. Yaani mama bwana uwe na amani.
Yaani uwe na amani kabisa. Mimi mwenyewe na ufupi wangu najikubali. Sasa mtu mwingine kama ananiongelea bwana, uwe yeye sikupe shida. Yaani hivyo. Kwa hiyo sio mtoto wa kusema labda.
Ila mama, unajua Dickson ukiachana na mambo yao ya wanayoyaongea, kiuhalisia sio mfupi. Wewe mwangalie Kibarage, Kibwana na yeye kwa unasema
Wakati mimi namuona Diki mrefu kweli akisimama na Kibwana. Au kibabage.
mrefu kabisa au kibabage. Lakini pia wanalingana lingana, wanakimbizana kidogo na Msheri.
Kimbizana kimbizana, wanakimbizana kimbizana.
Ni maneno tu ya utani
Ya ushabiki ni kweli.
na wakishaangalia sasa hawana cha kusema na bao limeingia, unajua kwa nini wasimseme mtu mwingine?
Na huyo huyo mfupi anafunga katikati ya mabeki warefu, basi ni mambo tu ya mpira.
Kuna mechi moja hivi nimeisahau hapa, alifunga bao. Msheri akamwambia, leo umefunga nini? Beki umefunga. Wakawa wanabishana sana na Shomari. Akawa anamwambia Shomari, akawa anamwambia wewe, mimi ndo nimekupa mbinu zangu. Hivi ukiwaangalia mara nyingi wanakuwa wanaviubishani, anajiitaga anasemaga nani anajiitaga sijui nini ya huku kwao wanafatajaga sana Kingalu, Chief Kingalu.
Kingalu. Kingalu.
Unakuta na yeye wanakuwa na vile vimasiara masiara. Ukiwaangalia uwaga unapata yani unajisikia
Yaani huwa nafurahi kwa sababu hata wao kuna kipindi nimeshawahi mimi kuwapigia wakiwa pamoja. Labda naongea na Diki, utakuta anambia niko na Kibwana, nipo na Msheli, wanamwambia wote huwa naongea nao. Na jambo kubwa ninalowasisitiza ni kupendana. Wanawasisitiza sana upendo sana sana sana, hata wao wanajua. Mara nyingi nikiongea na Msheli nitamsisitiza Msheli, naomba mpendane, naomba mheshimiane. Nikiongea na Nixon hivyo hivyo nitamwambia, nikiongea na Kibwana kwa hiyo hivyo hata wakiwa labda na likizo zao fupi wakija hapa lazima watanipigia, mama upo nyumbani tunakuja kukusalimia, mwanangu nipo njooni, wanakuja. Kwa hiyo huwa nawasisitiza sana upendo. Kwa hiyo nafurahi kuwaona vile wanavyotaniana, na mimi watoto wangu wanaishi kwa amani.
Yale matendo yameanza muda mrefu
Miaka mingi toka wako shule. Toka wako shule, toka wako shule wanataniana.
ya Chief Kingalu. Okay, I see. Mama, sisi tukushukuru sana. Tumepata vitu vingi sana leo, tumejifunza vitu vingi sana. Lakini mimi nilichojifunza bwana, nikimshirikisha mama lakini pamoja na kameramani wangu hapa Johnson, nimejifunza kumshukuru Mungu. Mama unakuta anaongea sentence mbili tatu, lakini bado unabaki pale pale kumshukuru Mungu kwa sababu unajua sisi maisha yetu. Maisha yetu sisi bwana ni Mungu, na ukiona umefanikiwa kwenye mambo mawili matatu basi ni kumshukuru Mungu. Na mimi mtazamaji, na mimi namshukuru Mungu kumpata mama bwana. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa kumpata Mama Dickson Job. Ni mama ambaye ana heka heka na kuelekea siku ya wanawake duniani. Huyu ni mwanamke wa nguvu kabisa ambaye ameweza kusupport japokuwa kwa kibabe sana safari nzima ya mwanae ya soka, lakini hajatuficha kitu, ametuambia mambo mengi safari nzima ya Dickson Job ambaye mnamuona katika viwanja vya ndani na nje ya Tanzania akicheza kama beki safu ya ulinzi pale, anaikamilisha vizuri sana kwa upande wa klabu ya Yanga akiitumikia kwa kipindi cha misimu sasa. Huu ni msimu kama watatu kama sikosei. Nikwambie tu tumeweza kufahamu mengi sana, lakini nyuma ya kamera alikuwa Johnson ambaye amehakikisha kwamba wewe unaniona mimi vizuri kabisa, lakini mama naye tulikuwa naye hapa akieleza mambo mengi sana sana sana. Safari inaanza, tunarudi Dar es Salaam, kilomita 196 tunazianza tukiwa na furaha sana ya kujua mengi kuhusiana na Dickson Job. Nini ambacho wewe hujakisikia na ulitamani kukisikia? Ungependa kudondosha comment zako hapo na hukutuambia, lakini kitu gani ambacho kimekufurahisha sana kwa mama alikiongelea kuhusiana na Dickson Job, lakini kitu gani ambacho ulikuwa ukifahamu kabisa na umeweza kukifahamu na umejifunza kupitia mahojiano haya kati ya mama, ambapo ameweza kumuelezea vizuri kabisa beki yule hatari, wanamsemaga beki mfupi, lakini mimi simuoni kama ni mfupi. Nikwambie endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya taarifa nyingi nyingi ikiwemo za kimichezo, lakini hii ilikuwa ni nje ya uwanja ambayo inaongozwa na mimi Victoria Melkiadi pamoja na ngoma ngumu kabisa ipo nyuma pale, Johnson Johnson. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vyote vinavyoendelea.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.